Niko na wanangu ambavyo kila ambavyo inafaa kufanyika kila siku ya Jumamosi, niko nao hapa wanangu kijiweni hapa, usio bana. Mimi leo natamani kukibless kijiwe kukipa namba, lakini sasa wanangu ndo wataniambia wanatamani wao hiki kijiwe kiwe namba ngapi na ni kwa nini itakuwa hiyo namba, au sio bana? Nipo na Kinata yuko na wanaye. Mzee wangu inakuwaje?
Kama kawa inakuwaje?
Mzee wangu huko ndo chimboni huko.
Ya huko ndo ukisikia huko kwanza kunaitwa Twalipo.
Wapi?
Twalipo.
Twalipo.
Twalipo ya inatamka Twalipo, kuna hilo fulani hivi unaibeba Twalipo.
Sio Abdalla Twalipo yule afande yule.
Ah ah, huko Twalipo gang.
Twalipo gang.
Yeah, of course, yeah.
Au vipi?
Yeah, maeneo fulani.
Tunapokuwa tunaongea na wasanii ama wanamuziki au vipi, tunataka tuanzie hapa. Watanzania huwaga wanatamani kwanza kuna kwanza, bwana sitaki maneno mengi bwana Sulizi bwana kwenye kijiwe namba sisi tuimbe imbe kidogo. Sasa tuondoke hata kapela basi mwanangu hapa kwanza.
Wajua waelewa. Eh bwana, achi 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 ah. Talenti Kinata MC. Achi, achi, achi. Ati don't let me go. If my baby you love me forever, if you wanna go. My heart you breaking me down, my baby you breaking me down.
Mahati you breaking
City you breaking me down, my baby you breaking me down forever. Sijasikia you breaking me down, baby you breaking me down, my baby you breaking me down forever.
me down, me down, me down.
Lile lile baby sina Mwalabu Juma laida no kanibania na bana sina na tala bana bana boy Afrika njata bana oi makabila utatoa utoi alafu sina ila na angel sleaze tobo toboi nyo nyo yo weona osema bali ya mjini uno ya bali ya mjini o.
Tulione uno hilo kaka hilo. Hilo tulione uno hilo.
Subhanallah. Subhanallah.
Bwana hapo nilikuwa napataka hapo. Mzee wangu.
Hadi hatari hizi. Vita ni vikali.
Habari ya mjini uno.
Hali ya mjini uno wale mjini dola migoo yao.
Kwenye dole migoo au vipi? Bana nipo na Kinata hapa ametuambia twalipo gang tuko nao hapa wanetu. Kabla yote kwanza tuanzie huko, twende huko mwanangu. Ushawaambia Tanzania unaitwa nani? Mzee wangu hapo. Kama nani hapo?
Hapa naitwa DJ Chuse.
DJ Chuse.
Yeah.
Umechukua nafasi kidogo ya bwana mkubwa. Huo ngo Mnyomo.
Yeah, ni kweli kabisa.
Kwa muda gani amekuachia hicho kijiti Mnyomo?
Mnyomo. Ah, muda mrefu sana. Leo yote ni familia, si unajua?
Na kwa hiyo bwana tukienda Mwanza tuende na DJ Chuse, tukienda nyumbani Lindi niende na Mnyomo.
Yeah. Unyama sana. Yeah.
Hoja tamani kwenda Lindi naye siku moja, mlishai kwenda kwa pamoja.
Ah, kwenda tunaondoka naye sana, tunaondoka naye sana tu. Tunajua blaza hatupingi familia.
Apingwe ongo.
Yeah.
Bali ngoja tuongee tutambuane zaidi bwana. Kama maafisa wale unajua mimi nani, lakini sisi hapa ni
Ndio.
Ya.
wanangu watu walipo gang tujuane hapa, au sio?
Ya. Da, kama kawaida mwanangu.
Inakuwaje hapo mzee? Kama nani hapo?
Da, naenda mwanangu kama Nkotoni hapa.
Uncle Tony au sio?
Ya.
Oya Uncle Tony huyo hapa huyo, au sio?
Ya.
Sema mwanangu ungeenda gym kidogo tu, ungekuwa unasimama nyuma kwa huyo mwanangu hapa.
Ah, uongo. Ah, mbona ndio iko hivyo yani?
Unasemaje mzee? Ndio iko hivyo eh?
Ya kabisa yani, si unajua.
Kumbe sijakosea. Oya Uncle Tony Kidali.
Ya, vipi mwana?
Sawa mwanangu.
Kama kawaida.
Mwanangu hapo.
Niambie.
Vipi hapo?
Kama kawaida.
Zile zile.
Ya.
Kama nani sasa?
Naenda kama Mo Studio.
Mo Studio.
Ya, aka ya jina langu kamili ni Mohamed. Na ya.
Safi sana. Mo Studio hiyo, wewe ni producer au graph au vipi eh?
Amna grafa. Ya.
Sawa mzee wangu umetisha kinoma noma.
Mm, ya.
Bana kama unavyojua kwamba unapokuwepo wasanii bwana au msanii anapokuwepo kunakuwa kuna wana fulani hivi ambao akijimix nao inaendelea kulindwa na kutunzwa brand kama vile ambavyo unavyojua, au sio? Mwanetu anaendelea kutunza brand tangu alivyotoka Lindi na mpaka sasa hivi. Mzee wangu, kwanza hebu tuambie umeneja ulivuliwa kwa shemeji. Walivyovua umeneja kwa shemeji, shemeji yeye alichukuliaje? Kwa sababu mama na Msati meneja
Of course ukisema manager Mwanamsati mke wangu, ile ni natural ambayo iko kwenye tunasema kuna official na artificial. Official na artificial. Sasa ukisema mama Namsati manager, yule alikuwa ni serikali ya ndani. Unaona like a CEO, a chief executive officer.
wa Kinata MC brand
Kwa hiyo ukizungumzia nilimpa manager kwa sababu yeye ndo alikuwa kwanza tuseme ni serikali yangu ya ndani. Ukizungumzia kuna serikali ya nje ambayo ndio ya Mheshimiwa Rais Mama Samia, kuna serikali yangu mimi ya ndani ambaye ni mke wangu ambaye ni headquarter mambo yangu nikiongozana na mwenyewe. Kwa hiyo kipindi ambacho nilikuwa sina manager ambaye yule outside manager ambaye anasimama kwa kila kitu na majukumu yote, mimi mke wangu alikuwa nimsimamisha kila kitu, ingawa watu walikuwa wapokei au haokoti simu za watu. Kuna mtu anaokota kile alikuwa anamwambia manager mke wangu. Kwa hiyo bado ni manager, lakini manager ambaye anasimama katika nyaraka mbalimbali. Kuna outside manager na inside manager. So mama Namsati unazungumza ni inside manager ya kwenye mambo ya ndani.
inside manager. Wakati unaliamua hilo unamshirikisha, yeye alilipokeaje?
Of course Kinata ndo lada, unaona hata Chuse mimi ananitumia ni brand ambaye Kinata ni brand yake ambaye Ndio niko hapo. Kwa hiyo mimi ndio biashara yake, anajua Kinata the business. Kwa hiyo hata yeye mama Namsati licha ya yote wife, lakini anajua mimi ni biashara yake. Kwa hiyo inafika time Kinata akiongea kwamba anakuwa anasikilizwa kutokana yeye ni biashara, watu wanaomzunguka wanakuwa gani, watu ambao wana support Kinata business in order to go far.
Walivyotaka kutipuka tipu akakubali bwana tipuka tu.
Chino chikanoa nkochema kusoboja vanji vanemba nkochema kuyeja yeje.
Wa nyumbani mmeelewa huko? Eh? Wa nyumbani mmeelewa?
Wananielewa.
Atuambie sasa sisi ambao sio nyumbani kwenu sasa.
Wanasema kitu kikinoga, chino chikanoa nkochema kusomoja. Kitu kikinoga wanasema kufaidi. Vanji vanemba nkochema kuyeja. Wengine watoto wanasema kuonja, yeje, onja.
Onja. Oya, sisi tunaonja kijiwe namba au sio? Kwa sababu kitu kimenoga.
Yeah.
Sawa. Hii ni time ya mchape au vibane. Nataka tuanze hapa. Mimi nataka tuanze kwa Uncle Tony Kidali. Gadi mwenyewe. Mzee wangu unaishi sana na huyu mshikaji.
Yeah.
Kuna vitu gani vya tofauti ambavyo unavionaga sana kwake?
Na wewe bwana mwanangu, kwa sababu wewe wa faida hapo bwana, kwa kitu vya tofauti mimi kwa kifupi sivioni, kwa sababu naweza kusema sivioni au kama inawezekana vikawepo, lakini kwangu mimi kwa sababu hii familia yangu tupo nao kitambo, si unajua.
Unaona ile level tu.
Kwa hiyo mimi yani da huwa heshima sana mwanangu, ya hamna noma mwanangu.
Degree au vipi? Sawa Uncle Tony.
Swali langu bwana huko kwa MC kwamba vipi, yani kwamba sijaelewa hiyo jina la Mjusi.
Lilipatikanaje huo?
Patikana vipi ah?
Mjusi. Ili hiyo walijua tu Watanzania wengi ile.
Answer the following question. Yo, jibu maswali yafuatayo. Mjusi, ukisema mjusi in English napenda kujiita dinosaur. It mean kwamba mjusi kwa Kiswahili, kwa Kiingereza dinosaur. Ukisema mjusi, mjusi ina maana kwamba huyo dinosaur ni mnyama ambaye alitokea kule, mjusi ambaye katokea kusini. Nikisema kusini katokea pande zile za Lindi na Mtwara. Ndio alikopatikana. Kwa alipatikana kule kwa maana mabaki yake. Maana kupatikana kwa yeye ni uongo kwamba mnyama ni huyu kama ulivyokuwa labda mti huu, hapana, au maiki, mabaki yake alipatikana kule. Kwa inasemekana miaka ya zamani mjusi alikuwa kule. Kwa chanzo cha kujiita mimi mjusi, hii ni kubeba zana ya dinosaur endelee kudumu na watu wajue kwamba wapi katokea mjusi, kwa sababu sasa hivi yuko out of this country, unajua. Yuko nje ya nchi, alipelekwa huko, amewekwa afisa, yuko fresh. Yani ukiangalia hivi unaliona lijusi fulani, hata ukifika mkoani Lindi tuna round about pale uwanja ofisi unaliona lijusi.
Unajua.
Kwa hiyo lengo la kubeba jina la mjusi, maana wengi wanajiita sijui mbuzi, wengine simba, wengine wao labda wanawakilisha labda utalii wa kwetu kwamba wanyama wa kwetu, lakini mimi nasimama hapa kama talii ya kwetu kwamba wajue mjusi, kwa kimuona Kinata jua ameona mjusi na wajue watambue kabisa kumbe mjusi ametokea.
Kwa hiyo mjusi unaondoka mjusi
So nazungumzia kusini mwa Tanzania, hapo ni mikoa ya Lindi na Mtwara.
kusini mwa Tanzania na Mtwara.
Kwa hiyo nikisema mimi ni mjusi, sio kwamba mimi labda nina tabia za mjusi au labda ni mimi ni mjusi yule, hapana. Mimi nimebeba ile nazalia ama niko na, unajua ile
E bana, wale ambao wamesoma HKL, HGL wanakuwa wanaelewa hapa ambacho kinazungumzwa na Kinata. Mzee wangu hivi tu shule form 6, form 4 advance au chuo mzee wangu? Maana unatoa madini ambayo hajawahi kutoka katika vijio vingine vyovyote ambavyo vya Uswahilini kama hivi.
Wanasema shule siku ya skoma, siko na hela sio akili. So shule mimi namshukuru Allah, nilisoma la kwanza hadi la saba. Nikasoma form 1 hadi form 4, ila huwezi amini tangu nafanya interview hapa kwenye kipengele cha form 4 nimepata ngapi sijai kusema. Ila baadaye shemeji nitakwambia. Kwa hiyo nimefika hadi form 4 nikaenda chuo chenyewe na ilikuwa ni VETA. Kwa nilisomea commerce and computer, mambo ya business money. Entrepreneur. You know me, entrepreneur. Kwa hapo unaongea na mjasiriamali, pia unaongea na wanamuita, unaweza kumuita economizer, mchumi.
Mjasiriamali, mchumi au vipi eh?
Yeah.
Hiyo level ya uchumi hiyo mzee wangu ilifikiaje fikiaje? Yani tumeshatunukiwa au ndo tunategemea
Of course. Sasa ndio maana kwamba shule sio siko na hela so. Yaani kuna vichangamoto fulani vilitokea hapa sasa.
au ukashindwa kumaliza?
Nilipiga stage 1 kwenda 2 fresh, nikapiga 2 kwenda 3 ile. Kuna masomo hapa nilipotea credit, masomo yalikuwa 6. Mawili yaka credit ile ziko low, kwa ikabidi kuna masomo fulani wanaita kulisiti, Nikalisiti. Sema sasa muda wa kulisiti,
Yaani ulikeli, ulitakiwa urudie ukasapu
muda wa kulisiti. Kwa muda wa kulisiti nikawa sina, kutokana kwanza maisha yetu ni circumnavigation of the earth. Kwa hiyo mwenyewe najitegemea ndo nitafute nipate labda fedha kwenda chuo au nipate hela ya kula na familia.
of the earth.
Kwa hiyo inakuwa ni circumnavigation of the
Sawa sawa. Tuanze mapumziko mafupi, tukirejea na kuwapoa kinoma noma.
Tukiwa kwenye mchape bado na tumeambiwa kabisa kwamba ni mambo ya circumnavigation of the earth.
Circumnavigation of the earth, I know it.
Circumnavigation of the earth kwenye geography hapo unakutana nayo kwenye masuala ya utambuzi wa dunia, si ndio mzee wangu eh?
Yeah. Yeah, of course. Yeah.
Ukiwa unasoma masuala fulani hivi ya kuelezea elezea unatakiwa ujue geography vizuri, kwa maana kwamba mazingira unaelewaje, au sio bana? Mzee wangu hapa sisi tukimbie kimbie. Mge mwanangu hapo DJ.
Yeah, DJ Chuse hapa yeah.
DJ huyu bwana ametuambia kwamba yeye shule kidogo imo, lakini sasa hela ndio ikawa changamoto. Wewe shule imo haipo mwanangu?
Changamoto, yeah. Ah, sio watoto wa Swahilini sana, si unajua. Shule ipo elimu sana, tunapenda kusoma elimu ya mtaa. Unajua elimu ya mtaa ndio kila kitu.
Elimu mtandao kila kitu.
Yeah.
Lakini ya shule kama ya shule
Ah, ipo tumepiga hadi form 4 fresh, lakini tunajua maisha yetu tunaelewana.
akumbe tunapoongea tunaelewana hapa eh. Ah, kweli tunaelewana?
Tunaelewana lakini tunajua mazingira.
Ah, sawa. Sasa hebu tuambie Earth ni nini? Earth ni nini?
Esi dunia.
Earth dunia eh?
Yeah.
Navigation.
Ayo.
Sasa muulize mwanao navigation kwa Kiswahili ni nini?
Yeah. Bwana, navigation ni nini?
Okay, kuna maneno mengine ya Kiingereza na kwa kuwapeleka kwenye Kiswahili kidogo na kwa yana ikhtilafu.
Sasa hapo Kiswanglish hapo sasa.
Yaani ndio naitafuta hii saka, kuna hiyo inatoka nikataka saka navigation.
Kisingelish hiyo.
Navigation of the earth. Yaani ukisema saka navigation of the earth ni ile hali ya dunia. Yaani nashindwa kulipeleka ile kwa Kiswahili the way ninavyolipokea, kwa sababu kuna maneno mengine kwa sisi ambao tumesoma Kiingereza, yani tunaweza kukupa actually kwa Kiingereza kwa maana ikaja halisi kabisa, lakini kwa Kiswahili tukashindwa kukiweka ile sawa.
Halisi. Ah, tupe kwa Kiingereza mzee wangu. Tupe kwa Kiingereza sasa.
Sasa
Bana, wewe ambaye unatutazama unao nafasi ya kutuma ujumbe wako mfupi wa maneno kupitia namba inayocheza katika TV yako hapo, ama ambayo unaiona kwenye scroll ikikatiza katiza na nini, ambayo ni 0746090657, au si bana? Lakini kwa pole kinoma noma, ukiandika ujumbe wako mfupi ama comment yako kupitia TBC2 online, ukiandika tu hashtag kijiwe namba, alafu tutuambia mambo yako unataka kutuambia. Nifuate mimi Instagram kama Sulizi tumeka underscore, niambie ambacho unatamani kutuambia kuhusiana na Kinata na vitu vingine ambavyo vinahusu muziki wake. Mzee wangu, tunaambiwa bwana, wewe kwa sababu umekengeuka, hawajafanya mchongo wa kupeleka shule, wenzako kule wanasoma. Hiyo ikoje mzee?
Yaani wenzangu wanasoma wapi sasa?
Wasanii wenzio wa muziki wa Singeli, akina Barabara, akina nani, wote wapo shule sasa hivi. Bwana naenda FM bwana, kuna Kiingereza pale, kikanyooke. Unajua ruti za Ulaya tena.
Yeah, of course. Yeah, of course. Mungu kama nimekengeuka, of course kwa especially unanitazama sawa, lakini kwangu mimi najiona especially people ni mtu ambaye nimenyooka, niko straight, lakini pia sio wengine tunafanya vitu vyetu private, hatupendi kwamba kila kitu tunachofanya kiwe public. Kwa hiyo especially in case of English language, mimi mwenyewe ni najua kwamba ukizungumzia Kiingereza, this is the business language. If you want to go anywhere, can't go different country without know this English. So najua jinsi gani naweza kujimake na mwenyewe najua najisaidia vipi kujiweka sawa katika Kiingereza changu, lakini sio mpaka mtu ajue kwamba niko kwa nani, sio anafundisha Kiingereza, sio oh Kinata niko kwa nani, sijui hizi, sijui nani, sijui Simba, sijui nani Tembo. Oh, unajua maana kuna rasi Simba, kuna nani Tembo. Wewe mimi nafanya the way ambavyo nitaweza ku make kama ninavyo make money basi ni make my English language straight English language, kwamba kukutana Kinata just yes, talent that I say come from Tanzania, sasa bwana in town, yani ile slang. Kwa hiyo najua mwenyewe najisaidia vipi.
Slang.
Kwa hiyo niko katika harakati za kujinyoosha na nafikiri, na ndio maana hata unaona niko kimya sana, hata nyimbo zangu naachia kwa wizi. Kuna vitu vingi nataka Watanzania nikija hivi nishangaze ulimwengu, maana dunia huwezi kuishangaza, dunia ndio ipo kila siku. Kwa hiyo nataka nishangaze ulimwengu.
Nataka kushangaza ulimwengu. Bana Kinata anatuambia anataka kushangaza ulimwengu. Vipi swali limekuja hapo mwanangu au tuendelee tu? Tuendelee au sio? Au sisi tunaendelea kama hivyo. Sawa mzee wangu, kama ulivyosema kwamba Felix kidogo umekuwa unaachia kwa kuibia idea. Umeelewa? Ukasema kwamba kuna vitu vyako vinaenda au unataka kuviweka sawa kwa kama hivyo. Unaweza ukatuambia ukianza kuachia hizo project au ukawaambia Tanzania ukianza kuachia hizo project itakuwa mfululu kama wanavyosema Watanzania au ndio itakuwa ndio vile vile sasa, kwa sababu hivyo vitu vikishakuwa viko sawa Tanzania watategemea kukuona mara zote.
Of course, unajua mtu anavyokuambia niko kimya, kuna vitu naweka sawa. Sio masala tu, yani sio vitu kidogo, vitu vikubwa, kwa sababu hata ukiangalia mi the way nilivyo decay from my managers Kandolo, unajua nilivyokuwa tumedrop ile tu tumetengana, lazima kuna vitu vingi hapa tunavipitia, mambo ya gonna suffer consequence, you know. Yani vinakuwaga kuna matukio mengi ambayo unayapitia mwenyewe kutokana ushazoea, unaamka asubuhi, manager just ana arrange kila kitu, lakini inafika time kwamba una watu ambao unapanga inabidi arrange kila kitu. Lakini achilia mbali hivyo, unajua hii dunia Mimi nalogwa we mwingi, nalogwa Lindi.
Taratibu wewe.
Sikiliza. Unajua kuna watu bila kupa vitu vya mfumo wa dunia ulivyo yani.
Tutakimbia hapa ujue Kinata hapa.
Yaani squad si unafiki. Na hata anayetazama nafikiri anajua ulimwengu na dunia. Mimi napigana vita vingi. Sawa? Kuna vita vinavyoonekana na vita ambavyo tunaita unknown. Ambavyo uvioni na uvijui katika taswira ya macho, lakini juu mimi najua hivyo vipo kwamba labda unapambana, kuna watu tu Lindi wapo baadhi ambao wanataka mimi nishuke, na kuna watu wananiombea dua, kuna watu da hapa hapa waachilie bado sana zangu, manager tunakutana nao, unajua. Kwa unapigana vita vingi, unaona hapa kati tukifanya tathmini ilikuwa kama mtu fulani ambaye nimezama kwenye dimbwi fulani yani, unajua, lakini hiyo kutokana na vita, unajua vita ya live, vita ambavyo uvioni. Lakini sasa hivi niko katika mapambano, sio kwamba labda ndo naloga sana sasa hivi, na sasa hivi niko kwenye mapambano.
Umetuambia.
Unajua
Bana anajipa pesa kwa mwanetu huyo.
Sio kaelewa vibaya, lakini hiyo ipo katika moja ya mapambano hayo kwamba lazima ni align, nijiweke mwenyewe nijue kwa niko full my body the full, unajua kwamba sasa hivi nakuja kazini na ile sio kwamba nawashtua labda maadui unajua kwamba najipanga, hamna, naongea kitu actually like exclusive ambayo watu wajue jinsi gani wasanii pia changamoto tunazopitia. Maana mtu anavyoona tuko kimya anajua liko kimya hilo lishafuria bro, na nyimbo nyingi ndani nikianza kuimba hapa, na ndio maana hata nitakapoanza kuachia nyimbo yani sitotaka aniombe radhi msanii yote wa Singeli. Wallahi Yani sitotaka niombe radhi msanii wote wa Singeli au Bongo Flava anaohusika na muziki wa Tanzania au out of this country, kwa sababu nitakuwa nafanya ile kitu anaita not double double, this is double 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 double.
Ujumbe hebu waambie. Double double Mzee wangu sawa.
Yeah.
Tunataka tumalize kwanza, tuweke hapa, tutataka kozi kwenda kwenye kabali. Tuliona dili la ubalozi lile na ndugu zetu pale ambao nipo mjengoni mwambo. Umeona? Lile lilishia wapi? Ndio baada ya kuondoka kwa meneja na likaisha pale pale.
Yeah, of course, hapana, si kuondoka kwa meneja ndio lilishia pale pale. Hivi vitu tunafanya kwa kwa term, ya unasaini mkataba la muda kadhaa, unafanya nao kwa kiasi ambacho mlikubaliana kwa muda unaanza.
muda,
Ikifika term sasa wewe mwenyewe unajiangalia how kind of changes, kwamba unaangalia vitu gani ambavyo mimi nishakwambia ni entrepreneur. Kwa in case of business plan najua mpango wa biashara. Kwa unaangalia kwamba vitu gani nimechange sasa hivi, kwa hii kampuni nafanya nao kazi vitu gani waniongezee. Kwa vile unapeleka makubaliano mambo yanakaa sawa. Kwa hiyo kuna vitu ukimaliza mikataba unaangalia sasa bwana utaendelea sawa. Haya, una term gani, wao wana term gani? You must get condition zao na condition zangu. Kwa hiyo inaenda kupeana.
Hapa ni singelishi tu, tunaondoka hivyo.
Yes, of course.
Vitu gani ambavyo mlishindwana kwenda kuendelea kwenye ule mkataba?
Of course hatukushindwana kusema kuendelea na mkataba, maana kuna vitu vingine vinakuwa inside. Ukiweka public ndio unajua wanaanza mzee mzee, lakini kwa sababu sisi bado ni mabalozi kampuni kibao ambazo tuko ndo tunazibalozia. Kwa kuna vitu hivi ukiongea in public si balozi ukaona mbona kama ile, ila in short sometimes kuna kuaga na makubaliano mengine ambayo yanakuja na managers wenyewe wanasimama kama vinara. Kwa hiyo ikitokea mambo fulani ambayo kidogo ya mambo ya unajua mambo ya riski ya. Kwa mtu anaona labda huyu kwa mfano unajua labda mimi kwa mfano labda ukiona mshatoka labda huyu kwangu. Kwa hiyo mazingira fulani nikiendelea dili labda kumnaniwa labda nitakuwa shokoti. Sometimes inakuja kwamba labda wewe si manager wangu. Lile deal hizo kama iliunganisha kwa kutoka pension pale, wewe unakula kapa nani nini? Unakula percent na percent.
Percent
Sasa nafika tu sometimes ndio hivyo, msho mke umemuoa mkiachana, kama kulikuwa na luto inatoka huko mnagawana wote, luto inakuwa people die sasa.
haipatikani tena. Kwa hiyo upate saa hizi yani.
I belong to me.
Kiufupi upate.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unakuwa nisikilize sasa, sijamaliza, unaanzisha sipati nini?
Subiri, kiufupi upate saa hizi.
Kwa hiyo
Si hivyo vitu au tunazingua wanangu.
waandishi wa habari wagombanisha.
Kuchoma kuchoma.
Yaani anataka kuniseti.
Kila kitu akijue.
Setup. Kwa hiyo kuna vitu ndio hivyo kibinadamu na kidunia vinakuja, ila tunaamini kwamba Allah ndo anatoa riziki. Kwa hiyo unapopata Allah tabaraka taala ndo amepanga kwamba wa riziki yao, kwamba ile ni riziki yako. Unapoikosa Allah ndo alipanga kwamba hii sio riziki yako.
Ya kwako.
Kwa hiyo sisi tunapata kwa kupokea, kwa kuamini kudra na kadari za Allah tabaraka taala, kutokana ama imani, tuna kaimani kidogo ndani ya moyo. Kwa hiyo ndio inatufanya kwamba tuishi kwamba yes, I living the plan of Allah.
Bana, tuenzetu mapumziko mafupi, tuje kurejea tunarejea na kabali. Tumeambiwa kwamba wewe riziki yako ikiwa imeandikwa tu ndio ikiwa imeandikwa. Ikiandikwa uipate utaipata, ikiandikwa umekosa basi utakuwa umekosa. Mimi naitwa Slizi Tumeka kuniita Tando na kuwa pole kinoma noma, Uswahilini most wanted. Yes bana, katika kijiwe namba bwana, ndo kama unavyojua kwamba kuna mchongo wa mbala au sio? Sasa hapa mimi kama unavyojua kwenye mbala niko na picha ya mtu nataka nimuoneshe mwanangu. Na hii picha ile ambayo iko hapa mwanangu inakuwaje? Sogea karibu mwanangu. Inakuwaje mzee?
Sana mzazi.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Ili chama lako la JKT Tanzania hili.
Timu yangu hiyo na Simba mnyama, sipo sina gang yangu ya Twalipo gang kama kawaida yenyewe unyama.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Sawa mwanangu. Sasa mimi nataka nikuonyeshe kitu. Sawa. Huyu bwana ni waziri wa ulinzi na kama unavyojua JKT ni miongoni mwa majeshi ambayo yanahusika katika kulinda ulinzi, si ndio? Jeshi la kujenga taifa hilo. Lakini katika sekta ya kulinda lindana na sisi na wao wanahusika, si ndivyo? Sasa mimi nataka uniambie huyu hapa ni waziri huyu, sawa, wa ulinzi, anaitwa nani?
Bwana kiongozi, mimi huyu nimemuona ila katika kuongea au katika kuwafahamu wa viongozi simfahamu kiongozi.
Umechemka hapa eh?
Nimechemka hapo mzee.
Unaitwa nani wewe mzee wangu?
Jenerali.
Jenerali. Wewe ndio jenerali. Bana, jenerali ameshindwa kumtambua huyu mtu, sawa? Kuna kidevu mwanangu. Kuna kidevu.
Na kunaje kidevu wakati twalipo gang
Sasa si umeshindwa kumtambua huyu? Hakuna kidevu mzee wangu. Hakuna kidevu mzee.
twalipo gang hatukubali kufanya hivyo.
Kuna kidevu tu kidogo. Kuna tu kidevu.
Kiutu.
Basi shika kichwa mwanangu.
Kiutu.
Bwana mwanangu jenerali ameshindwa kumtambua kiongozi ama waziri wa ulinzi, au sio bana, ambaye akisimamia jeshi la kulinda taifa, au sio bana? Huyu anaitwa Dr. Stergomena Lawrence, au vibana. Hii ni kijiwe namba ambayo kabali imefunguka hapo na kuongea na mwanetu jenerali mwenyewe anavyojiita, ameshindwa kumtambua jenerali mwingine ambaye anasimamia ulinzi kuimarisha na JKT Tanzania yake FC. Ameshika kichwa, amegoma kukuna kidevu. Mimi naitwa Slizi Hitmaker, twenzetu kwenye kabali na kwa pole kinoma noma, au Swahilini Most Wanted naenda kama hivyo kinita tandu na kwa pole kinoma noma midfield ya mtaa. Yeah, kwa Tanzania ambao tunatakiwa kujua kitu kimoja katika maagizo 7 ya mama. Sasa mimi nataka niongee na wanangu kwanza. Hivi kuna maagizo ambayo mama ametuachia. Jua kabisa kwamba na hii ni kabali ambayo imefunguka sasa hivi. Maagizo 7 mama ametuachia. Katika moja ya maagizo ambayo mama ametuachia, agizo moja ni la nishati safi katika matumizi ya gesi. Shansoma Kinata, tuanzie hapo mzee wangu. Nyumbani unatumia mkaa, kuni ama gesi?
Mimi natumia gas na mkaa.
Gesi na mkaa. Sasa wewe unapotumia gesi na mkaa, wenye mkaa unasababisha wana kule wanaharibu misitu mzee wangu. Inakuwaje ukiacha?
Na of course na tangu hiyo hiyo nani, yani unajua si kuna vitu ambavyo unakuwa kama hujastudia huwezi kuvijua. Ingawa na gesi, maana mimi natumia tungi kubwa na lidogo, ila mkaa ulikuwa unakuwepo pale kama backup ambao unajua sometimes. Kwa hiyo tangu hata ije hiyo nani ya mama the way sio wenyewe si mabalozi. Kwa hiyo tunajua tuna negotiate vipi, lakini wenyewe tulikuwa before ni waathirika hivyo vitu tunavitumia. Kwa uwezo ukasema ukakwepa, yani kuongopa hiyo ukasema kwa uongo. Kwa hiyo wenyewe si waathirika ambao tulikuwa tunatumia mkaa, unajua, ila baada ya vitu vikifunguka kama hivyo ukajua kwamba yes side A side B kama hivi mchongo ukistoliwa, sio wenyewe ndio tunakuwa miongoni mwa yeah.
Uongo.
Kwa hiyo tumestop, lakini nilikuwa natumia gesi fresh, nilikuwa natumia mkaa fresh, lakini watumizi wa gesi muda unajua na tulikuwa tunatumia na huo mkaa, lakini baada ya vitu kufunguka kama hivyo unajua kwamba okay, tumia mkaa tuna
Tunazingua uongo. Wewe niongee na nani bwana na Kotoni. Kidali. Mzee wangu umemsikia Kinata hapa.
Yeah, ndiyo mwanangu.
Sasa kuna ile dhana ya watu wanasema kwamba unajua bwana, watu ukipika kwenye gesi bwana, ukipika kwenye mkaa, la kwenye mkaa mtamu. Umeelewa? Lakini huku tunapoendelea kutumia mkaa, tunapokata miti, umeelewa?
Yeah.
Maana tunaharibu uoto wa asili.
Yeah.
Tukiharibu uoto wa asili ni kwamba tunatengeneza jangwa, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Sasa kama tunatengeneza jangwa, tunajiandaaje sisi kizazi cha sasa na cha watoto wetu waweze kuja kutunza mazingira? Wewe kama Nkotoni, naamini mkaa unatumia wewe.
Kusema kweli kama alivyosema ndugu yangu mkaa bwana, hivyo ni vitu vya kitu. Maana hata sasa hivi ndio msikia bwana bwana kitu cha mkaa mwanangu ile kimatandu nini mazingira, si unajua zile.
Aya.
Kimtaani, si unajua zile mazingira yetu mtaani mwanangu tushazoea hata kitambo. Sema ni kweli mazingira inabidi tutunze tu mazingira kulingana maana kulingana mazingira gesi mazingira sasa hivi kama inapatikana kwa bei rahisi, si unajua zile, yani kusema kweli inabidi tu tuhamie tu kwenye gesi yani maana sio mchongo, si unajua zile mambo ya mikaa mikaa nini ile tuachane nazo hizo pigo, si unajua.
Sogeza mic kidogo kwa juu. 25,000 hizi sio mchongo hizi. Au sio? Mwanangu hapo Mo Studio.
Yeah.
Ukikutana na mtu anakata mkaa, labda umeenda labda location na msanii kupiga picha, si ndio?
Yeah.
Na mtu anakata miti msituni, cha kwanza utafanya nini?
Mimi kama mimi hapa sina maamuzi ya kumstumu yule, si ndio? Kama mimi nitachukua ule hatua labda kupiga simu kwa serikali za mitaa, si unajua? Au kwa ngazi za serikali, ngazi za juu kama namba zipo unapiga ili mradi ule mshikaji nani kama mtu achukuliwe hatua.
Ashule hatua. Lakini wewe cha kwanza unachofanya ndio hicho.
Yeah.
Lakini kitu kingine ambacho wewe unahisi wewe unavyoenda kukata kule, Ni kwamba wanatambua kwamba wanaharibu uoto wa asili kwa maana ya misitu kutufanya kuwa kwenye jangwa au hawatambui?
Mimi naona wanatambua. Maana yake wanataka wenyewe wanavyoenda hawaendi tu.
Waenda wamejihami pia.
Wanaenda pia wamejihami na muda wenyewe inaonekana hata muda wenyewe wanaoenda inaweza kalaba usiku, hawaweza kaenda tu mchana. Unajua wanaweza tukaonekana hapa.
Au vipi?
Yeah.
Ngoja tuongee na mwanangu DJ Chuse. Mara ya mwisho lini kutumia mkaa mwanangu?
Da, mwanangu mara mwisho majuzi.
Majuzi.
Japokuwa nina gesi.
Ah, mbona mnajificha sana kwenye vivuli vya gesi?
Yeah.
Si mseme tu bwana, sema gesi bwana gesi.
Yeah, gesi ipo. Ah, gesi ipo unyama.
Au imeisha mwanangu?
Ah, gesi ipo ya kutosha sana.
Eh?
Gesi ipo.
Kilo ngapi? Kilo 90 au 30 hiyo?
Anatumia hiyo kilo
Eh?
30 tu mzee.
Ah, kimtindo uongo.
Unajua ngia tujaoa mabachela.
Ah, so lazima kuoa kaka, eh?
Yeah. Kwa hiyo
Unaweka pale kilo 90 lako papo limetulia, plate ziko nne zilani hapo, ukitaka kutoa mlenda, harage li hapa, hapa bwawa linaiva, hapo ugali wenyewe
yeah.
Kakia tu kama dakika tatu tatu tu unakula mazima
unaondoka. Eh, unakula mazima umemaliza.
Hapana.
tayari.
30 inatosha mwanangu.
30 inatosha yongo.
Yeah.
Sawa, mge maiki msanii. Hivi Kidene na Mudi msanii wanaweza kuwa wanatambua kama wewe ndo ulikuwa ukiwatazama kwenye kazi za muziki kabla hujakuwa kinata huyo?
Yeah, of course sio Kidene tu, ni of course ni wasanii wa asilimia wote wasanii wa Singeli. Maana sio wengi wametangulia tangulia na vitiiti ndugu zetu. Yeah.
Wametangulia?
Na vitiiti.
Kwa nini vitiiti mzee wangu?
Sasa hiti si ukisema hiti ni moja. Sawa? Sasa wingi wa hiti ni nini?
Hits.
Hits. Hiyo kwa Kiingereza unasema hits, kwa Kiswahili ni vitiiti.
Vitiiti.
Yaani vinaitiiti sababu kila siku unakaa siku tatu wiki.
Oh, nitachukua pena karatasi mwanangu niandikie vitiiti inaandikwaje hiyo?
Yaani unakaa mwezi unakuta unapata goma, unakaa tena unapata vile vinaitwa vitiiti.
Vitiiti.
Yeah.
Uongo. Kwamba vinakaa siku mbili vimeondoka.
Kazi kwa hivyo leo vitiiti yani vinaitiiti tena.
Ukitoa dole miguu umetoa stone nyingine ipi mzee wangu?
Ukitoa Don't Let Me Go kwa kumwogopa Allah, nilikuwa na ile ndo basi tena ndo basi, lakini achilia ndo basi tena. Kuna nyimbo ambayo nilitoa hata kabla sijawa hivi superstar East Africa Tanzania World, inaitwa Nataka Dawa au Gambe. Ile niliiokotea niko kusini ile. Ni iliti fulani ambalo nalikubali, niliacheni kwa kusini, lakini sasa hivi ulimwengu wote nende kanda ya ziwa, kanda ya mguu, si kusini, si wapi.
Oh, ameelewa lakini kwanza hapo. Kanda ya ziwa na kanda ya mguu au vipi? Sawa mwanangu.
Unaona bro, kote nikisimama lile, hata nikaperform labda Don't Let Me Go, si ndo basi tena. Utasikia tunataka dawa, wanataka dawa. Nataka dawa, unajua nataka dawa, na wapa dawa.
Anataka dawa. Nawapa dawa. Hebu kidogo tu, hebu tupate kwanza kidogo nataka dawa kwanza, tupate kwanza.
Wallahi lazo. Kwanza naanza na biti lile. Ati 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 ah. Talent Kinata MC. Acha! Itisema weganga mmekuja kwako mimi nataka niache pombe. Nataka mwitike nataka dawa. Hiyo aini sikike kidogo. Sawa sawa.
Yeah.
Eti weganga mmekuja kwako mimi nataka niache pombe. Nataka dawa.
Nataka dawa.
Sema tena daktari nimekuja kwako mimi nataka niache gambe. Nataka dawa.
Dawa.
Eti sema wengine wanapenda gaza chupaga. Woni wangu wanapenda kunywa kuka, wakinyekuga wanalipuka, ukiwakuta klabu wanabali wanaruka. Eti sema kwanza pombe sio kitu cha maana, we ukinywa pombe na unatoka mana, hatina kwa Mungu na unapata laana, ni waunilana Karima Maulana.
We. Unatoka mana. Unapata Nilana. Maulana.
Eti kwanza muulizeni ndugu yenu kimemkuta ni nini, kupenda gama pombe kashikishwa chini, woni sio wazuri.
Kimkutani. We. Ah ah. Kwa hilo bwana, hilo linaitika tu hilo. Eh? Ah, hebu umeona uficha ndugu yangu.
Nataka mwingi huu surprise baka.
Kumbe we mchicha, hebu tuone mchicha. Hebu ufumue mchicha tuone. Eh?
Unataka kuona sasa hivi nikiacha kuachia madude.
Ah ah.
Wewe ulijua kwamba nina nywele kubwa namna hii?
Eh? Ah ah. Hebu huo mchicha.
Yeah.
Alijua haujui.
Hakujua.
Eh bwana, kama hujui Sonia ka direct yeye. Mzee wangu, unaona una nguvu gani za kudirect wewe mwenyewe video mzee?
Yeah, of course mimi ni ujue wasichokijua Tanzania. Ndio maana hata nawaambiaga ile anikwepe kabo.
Kitu hamna kisichowezekana.
Yaani mimi ni multi-purpose.
Kinachoshindikana.
You can say that in simple language, multi-purpose. Mimi nafanya vitu vingi sana bro. Mimi naweza kusimama kila kitu chochote ambacho naweza. Kudirect, mimi nilianza kudirect before. Yaani mimi nyimbo zangu hata za zamani ile Gambe story natola mwenyewe na direct mwenyewe. Hiyo Gambe ambayo ndio naimba pale nataka dawa. Ile yenyewe kama umeiangalia sio mpaka naingia ufelejini video yako umeiona anguka. Ni ile ndio nachombeza mwenyewe, naambia director yule dogo kwa nini tusifanye hivi?
Kuna nyimbo nyingine inaitwa Baba hiyo.
Baba mzazi ile.
Leo nachukua nafasi niwaambie kuhusu baba yangu alivyonikataa. Hii leo nachukua nafasi niwaambie babangu karudi ananiomba msamaha. Baba usinitoe akili. Hiyo noma, hiyo ilikuwa hiyo ni mimba serious. Mimi kweli simjui baba. Mimi simjui baba hadi leo. Sijai kuita baba. Nilimba karudi lakini hajarudi mpaka leo, ila nilionyesha tu kazi ya sanaa katika kufikisha ujumbe, kuburudisha na kuelimisha jamii katika kufikia malengo.
Tangu unakuwa mpaka sasa hivi ni kwamba maisha yako yani hujawahi kumuona mzee.
Mimi babangu alivyokuwa mweo, maana sisemi mimi mwenyewe baba ndio maana najikubali. Mimi babangu alikataa mamangu kipindi tayari kashampa tributary eh. Sasa baada ya kumpa tributary, unajua wanaume tena mzee hana muda wewe, sio unajua anakuja tu kule kufanya shughuli nyingi fulani hivi. Na mama zetu unajua na maisha nini ya kutana naye muelewa mzee kibati. Mzee tributary mimi sio yangu. Bwana mimi nimecheza na wewe tendo la ndoa. Mbona sio yangu? Bro, hiyo nakwambia sijaona baba tangu nimeanza kulelewa mimba na mamangu mpaka nafika hivi, na nikitaka nigombane na mamangu mpaka leo niende home, si nimekuwa hivi mtu mzima na superstar wangu, nimwambie Timaza, kwani faza babangu yuko wapi? Bro, ugomvi huo wallahi mpaka leo sijai kumuuliza. Hii na karibu miaka 5 sio kumuuliza. Na inasemekana hata jina mimi nalotumia la babangu, maana mimi naitwa Suleiman Edgar Kasembe. Hili Edgar Kasembe ni negotiate name, yani kwamba mimi baba yangu alikuwa aitwa Edgar Kasembe. Kwa ni katika chuki tu za mama yangu, baada ya kuona huyu mshamba ameletea ushamba ila Mungu ni mwema yani.
Mshua je kutafuta hivi?
Oh, ndio kitu ambacho namshukuru Allah tabaraka taala, kwa sababu nilivyokuwa kichwa maji hivi angenitafuta sijui ingekuwaje. Yaani kitu ambacho namshukuru Allah mpaka leo mimi babangu hajanitafuta. Yaani like wewe mtu amekataa. Mimi mwenyewe hata sio ina hata miezi mitatu rafiki atanitafuta ananijua. Kakataa na mbu wakuja tu. Mshamba mmoja hivi.
Mshamba hivi.
Mimi nawaambia hao mababa.
Bana, katika vitu ambavyo Watanzania wengi ama vizazi vingi ambavyo huwa vinasononeka katika malezi ni hasa washua kukataa watoto ambao ni wakwao halali, umeona bwana, lakini tu katika kukengeuka na nini mwanetu kimemkuta hicho kitu ambacho mpaka kesho najutia, na ni ugomvi ambao ni baina yeye na mamake, kenda kumuuliza tu kwamba mshua yuko wapi, nataka nimjue mshua. Na yeye kama anavyotuambia mwenyewe amekengeuka kichwa maji. Akija mzee mimi nakutoa nduki tu hapa, yani wewe kwa kama mzee wako Ommy Dimpoz hata bajaji sikupi. Si ndio hivyo mwanangu?
Ya mimi sijasema simtoi na mtoa nduki.
Hiyo si ya kambi.
Tuambie utafanyeje ndugu yangu?
Naweza nikamkaribisha simdingi nikampikia chakula akala. Sasa mjajua hiyo chakula kama nitatia sumu ama la. Kwa hiyo niacheni mimi na babangu.
Au sio?
Tamalizana naye.
Mimi nataka niachane na challenge moja mwanangu, tumalize hapa.
Yeah.
Lakini kabla kwenye challenge, tutegemee collab ya mtu wa aina gani katika muziki wa Singeli?
Yeah, of course karibu wote. Kwa sababu in short tunaongea actually leo kuna vitu ambavyo mimi sipendi kuficha. Kuna wasanii ambao tayari nimefanya nao Singeli, kwa mfano kama Elisha tayari nimefanya naye. Ya kuna moja hivi inaitwa Moyo Napenda, hiyo nakupa tu dokezo kutokana si unajua wewe si mwamu. Wewe msiokijua leo mimi nimeolea kwao kwa hiyo.
Bwana, unapokutana na watu ambao kwamba wanakujua kinamna fulani basi inakuwa tabu.
Huyu shemeji yangu wala shida. Kwa hiyo yeah, of course ndio kitu ambacho Allah amejalia na nashukuru mnipokea vizuri mjini.
Lakini nimetangulia mjini.
Kwa hiyo mimi ni shemeji yangu. Kwa hiyo na moyo unapenda na Elisha. Kuna goma fulani hivi sijamlimaliza na ndugu yangu ama kakaangu au tajiri wa wasanii wa Singeli, Dula Makabila.
Dula Makabila, tajiri.
Yeah. Mwenye nime appreciate yule kweli tajiri.
Umeappreciate kujiita tajiri Dula.
Of course, yeah. Show anafanya nyingi sana za mama, show za mama bro. Mimi nilifanya mbili tu, zile zina hela.
Unazitamani uongo?
Yeah, zile zina hela. Nilifanya mbili safari fulani hivi, nilienda hivi kusini nikachukuliwa hivi. Basi na uwanja wangu kule na nilio Vikindu wanaita Vianzi. Sio kimoja, ni viwanja viwili. Kwa hiyo ila zile kama unazipata kweli anavyosema Dula ni tajiri na unazifanyia mambo ya maana. Yaani ukapata tabu ukafanya mambo ya maana. Au unakuwa amana.
Sasa mimi nakupa ile hapa. Chukua ile nishati safi, tia dobwasha ile. Mimi naamini mama akilisikia tu ile. Tunaondoka wote. 25 hiyo.
Oh, nishati safi.
Tunaondoka wote.
Watu msitumia mkaa mama hataki. Sasa na nyama mishikaki. Tunanyaji babu wenyewe au nyemutaki. Mkaa kinata nami na ukataa. Bora tunchukue gesi nitulie zangu na bamba ta. Mambo ya wali matundu ni mambo ya uongo. Pika wali wako nazi kwenye gesi unapata ubongo. Acha MC.
Nikategemea zitakuwa 8 hizo. Acha. Acha.
Hizo sio 8, hata ukitaka tufunge na 10 au 15 nafunga nazo hapa.
Nafunga nazo.
Wewe niambie funga na 15, funga nazo kibate.
Ulipata baraka kwa kapteni wa Bongo Flava, tumalize hivi mwanangu. Ulipata baraka kwa kapteni wa Bongo Flava Tundamani. Ulimuimpress vipi Tundamani?
Yeah, of course Captain Tundamani, of course as my brother. Napokuja mjini mimi si unajua nilikuwa chini ya management Kandolo Baba, kwa naye alikuwa under management of Kandolo Baba, kwa connection and connective connect kwa namshukuru Allah, na yeye ni bro ambaye nashukuru, yani angalia kwamba wewe labda uko na average gani ya capacity ama uwezo uliokuwa nao star, akiamini tu unajua na unafanya basi.
Mka connect hivyo inakuwa.
Kwa hiyo ni jambo likawa simple baada ya wenyewe mabrother wana bless, unajua ndugu zetu nao wametoka Lindi wana njaa kuja kutafuta riziki, basi wapo makolabo Tanzania hapo watu wapokee tuendelee kuishi, si unajua?
Sawa, sisi tumalizia hivi kitu ambacho hujui, tunamalizia hivi kwenye kabali leo. Ulishawahi kujua kama Kinata aliwahi kutuambia kwamba aliwahi kuwa dancer? Sasa ana show lake hilo hapo, tutaliangalia tukitoka hapa, ila ndo katuonyesha live hapa kwamba Kinata aliwahi kuwa dancer. Au unakataa ndugu yangu?
Ya mimi niliwahi kuwa. Of course siwezi kukataa vitu ambavyo
Miduku twende, miduku twende, miduku twende, miduku twende.
makofi machache.
Makofi yamekuwa machache kama mwanangu wa Ngotoni. Tangu tulipokuwa tumeanza mpaka hapa tulipokuwa tumefikia, tunaenda kufunga show letu au vipi bana, pindi letu la Kijiwe Namba leo huku Twalipo Gang, au sio bana, na wanangu hapo.
Twalipo.
Sasa hii ni time ya ushubwada, si ndio? Wanangu, mimi nataka mniambie huku ushubwada. Unaelewa nyinyi mkikaa mnazungumza vipi au kuna maneno gani ambayo nyinyi ya kwenu ukikaa hapa unaweza ukashika kidevu unaona hapa wanangu hapa hiki kama hakinifai kiniondoke sasa hapa.
Wana shubwada. Kwa mfano labda wanangu unaweza kumwambia huyu mwana wewe una udede.
Una udede, unajua.
Una udede.
Taratibu. Mbona nyote mbona
Mwanetu.
Una udede
mmenikamia mimi kwanza?
Sasa wewe si ndo mgeni?
Wewe una udede au?
Oya, ija program huko una udede.
Wewe mgeni ndo mwenye udede.
Mimi ndo na udede.
Au labda babu. Engineer pale ana udede.
Udede ndio inakuwaje hiyo? Ngoja.
Naona kama ninamfahamu mshikaji sana yule udede.
Udede.
Taratibu.
Au makadu.
Taratibu. Taratibu mo studio.
Yeah.
Au makadu.
Kwa nini subiri kwanza? Subiri kwanza. Oya DJ, subiri kwanza. Unataka kipaza eh?
Atasikia oa, atakugea sasa jibu lake sasa.
Atakugia jibu lake. Ngoja kwanza. Hebu peleka kwanza kule mwisho. Hiyo nini hiyo ndio kwamba ikoje ya mwisho kabisa mwanangu? Mbona kama mna nini? Nitakuwa siji huku sasa huku.
Kama kitandu.
Hamna mwanangu, lakini una udede mwanangu, si ukawishi.
Udede mbona amekufaa mzee? Yeah, udede amekufaa. Alafu hiyo imeenda.
Hiyo ukadu ndo nini hiyo?
Ukadu.
Allahu akbar.
Ana ukadu.
Wallahi unanipa ghadhabu. Bwana tumekubaliana na udede.
Udede ya.
Kabisa.
Lakini pia tumekubaliana wewe bwana utakuwa makado.
Na ukadu.
Kwa siku hizi
Unajua mwenyewe mzee.
kwa chagua.
Oya, tunabaki pale pale na Tandu wanangu, msichukue hiyo. Tunabaki pale pale na Tandu. Swahili most wanted.
Yeah, kwa hiyo ukisema udede. Udede na mtu akikwambia huyu ana udede huyu, yaani mtu fulani kama una vitu vyako unafanya ukamiliki. Yaani mtu fulani unazingua zingua, yani ile unafeli, yani mimi Ayusha unajua huyu ana udede, mtu akufelisha bwana tu una udede.
Mtakufelisha tu kila dakika.
Huo mkadu sijui makadu inakuwa vipi hiyo?
Makado. Naomba tufunge hapa.
Oya wanangu, hakuna mwenye udede hapo, si ndio? Tumekubaliana hivyo. Unaweza kutumia ujumbe wako mfupi wa maneno kupitia namba ambayo inapita kwenye skrini yako ama kwenye TV yako ambayo ni 0746 09 06 57. Narudia tena 07 46 09 06 57. Na kwa pole kinoma noma. La kumaliza mwanangu, hebu maliza kwanza. Mapenzi pesa, mapenzi kupeti peti.
Unalikubali ile?
Ya mimi nalikubali.
Livyokufuata ukanipa mapenzi feki, ukawafuata wenye vitambi ndindindi, kumbe hawana lolote, jogoo alipandi mtungi, bigili bigili na kifunga moja tu chal, ile shikili shikili mikubaki na tafakari, ukaniacha mimi na mfukoni sina salali.
Mbona sina salali.
Oh mama, ukigundua kosa rudi nipate afadhali.
Tafadhali moyo yangu.
Kina tano miana asema lolo lolo naumia roho yangu mama, lolo lolo naumia roho. Naomba nifunge na chafu ya 15.
Sawa, waambie Tanzania unapatikana wapi na vitu gani unatarajia kutoka kwako?
Eh bwana, Talent Kinata MC, Instagram Kinata_MC, Facebook yo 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 Kinata_MC, MC, sio MC, ni MC au MC?
Kiufundi, tatizo la kiufundi kidogo.
Tatizo la kiufundi utajua unafanyaje ki MC, lakini pia Talent Kinata mimi ni wapange tu Tanzania na shabiki zangu kwanza nawapenda, bila ninyi sio mimi. Muendelee kunisupport na mimi niwasupport. Soon na kwenda kudrop mavitu vingi, sipendi nieleze hapa wakati naongea sana, naongea sana. I don't talk more because I like it shit, so that the seven daughtership. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, MC.
Please tumeka nifuate Instagram inakuwa pole kinoma noma vibana, lakini pia nifuate Instagram kama TBC2 online inakuwa safi ile kinoma noma. Ukituambia vitu ambavyo umeenjoy kupitia Kinata pamoja na KIJIWE Namba ya kutoka Twalipo Gang inakuwa unyama ni mwingi sana au vibana, lakini haumwagiki, si ndio? Mchongo ni kwamba tunatakiwa tutunze mazingira na nishati safi tuendelee kuitumia, tuachane na masuala ya kukatakata miti. Mbona kama tumekaa kwenye kivuli kama hapa tuna enjoy upepo fulani vya mwembe huko pembeni kuna mdobosha mwingine ile kipoa kinoma noma, sio bana?
Yeah, of course, enjoy yeah. Yeah, oh.
Kwanza.
Wanangu wa misituni huko kwa katakata heta namna gani na nini, sisi tukikuta huko tunashikana tunapelekana kule ambapo panahitajika, si ndio? Kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili za usiku mpaka 2 kamili, marudio ni Jumanne saa 6 kamili za mchana, alafu Ijumaa saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 6, si ndio? Tufuate YouTube kama TBC2 online na kwa poa ile kinoma noma. Ukikosa kwenye TV yako, tufuate kwenye kiganja chako kwenye mkono hapo bwana, ukishika dumbala lako ifanye pa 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 pa, inakuwa safi ile kinoma noma. Wiki ijayo wewe.